Kunileta hapa na nimepona, naendesha gari, nafanya kila kazi, jioni nafungulia nyimbo za Injili, ninaruka kama Masai.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki mama.
Amina.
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 Karibu tena.
Asante.
Bwana asifiwe. Haya ndio mambo makuu ambayo Mungu anayafanya mahali hapa.
Sifiwe.
Amina.
Jamani, mimi nimepona kabisa katika madhabahu haya. Yaani nikiwa nyumbani mimi nafungulia Injili, ninacheza, sina maumivu yoyote.
Amina.
Asante sana.
Mama, umepona ukiwa nyumbani unacheza, huna maumivu. Wapo wengine hawakujui.
Amina, amina.
Mama, ulikuwa na maumivu gani? Unaumwa nini? Umepona lini?
Ninafurahi ndio maana nimesema nimepona. Jamani, mimi naitwa Mariam Richard Kasongwa, ni mamake Catherine Davis Mtamba yuko pale. Mimi nilikuwa natembea na kila kitu, yani vitu vilikuwa vinanitembea mwili mzima. Yaani nilikuwa natembea vitu mwili mzima, hata nikikaa vilikuwa vinanifinya, hata kuongea nilikuwa siwezi. Na nilikuwa nimeisha nimekonda hapa, nisha nenepa na niko nganga.
Amina. Mama anasema kuna vitu vilikuwa vikimtembea katika mwili wake. Ikawaje sasa mama mpaka vitu vikaondoka?
Yaani nashukuru sana mtoto wangu Catherine ndio akanileta madhabahu hii hapa, na nikapokelewa na nikaombewa, na siku hiyo nikapata uponyaji, na mpaka sasa hivi nipo.
Wengine wali. Amina.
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 Hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya katika madhabahu ya Bethel Efrata. Bwana asifiwe. Tunashuhudia mambo makuu Mungu aliyoyafanya katika siku 40 za maombi mahali hapa. Watoto wa mpakwa mafuta mahali hapa walikwenda kushuhudia mama zao, dada zao na ndugu zao. Wakija hapa wanapokea. Bwana asifiwe. Amina. Karibu sana mama. Mungu akubariki.
Amina. Nimepona jamani, mimi niko mzima. Yaani niko mzima kabisa, niko mzima. Mama niko mzima. Baba niko mzima.
Amina.
Nashukuru sana. Asante.